Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Sababu sisi sote tulioko hapa ni wadau wakubwa, lakini wale ambao watakuwa wanatufuatilia, tuna kila sababu ya kuona vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia tunavipatia mwarobaini wake na kuvitokomeza kabisa ndani ya jamii yetu. Na tunapokuwa tunaenda kuhubiri sana, tuambie kwamba hatutaki vitokee. Maana hiyo ndio iwe kauli mbiu yetu ama iwe ndio chachu yetu kwamba hatutaki kabisa kuvisikia. Lakini tukivisikia tuwe ni mbogo kwa wale ambao watakuwa wanavifanya. Kwa sababu tuna mengi ya kuyahubiri ya maendeleo ya uchumi. Hata jeshi la polisi nadhani mna kazi nyingi za kufanya. Maana kulinda raia ni kazi yenu moja, lakini pia kuendeleza uchumi ndani ya jeshi la polisi pia ni kazi yenu. Ule muda ambao kuna kufuatilia vikesi hivi vya udhalilishaji, basi tungekuwa tunatumia kwa ajili ya uchumi, basi pia tungekuwa mbali zaidi. Lakini muda huo unakosekana kwa sababu tu ya hivi vitendo. Kwa ningeomba sana basi tushirikiane sote, na sisi kweli tuko tayari kushirikiana na tunashirikiana kama ambavyo tunafanya kuvitokomeza vitendo hivi, na ili marais wetu basi na wao pia wao wanahubiri mambo mengine.
Tunaenda kusaidiana naye katika maeneo hayo ambayo tunapangiwa ili kuhakikisha kwamba wale wenye matatizo yao, wale wenye complaints na kadhalika, basi zinapofika kwenye maeneo hayo zinashughulikiwa kisheria, lakini pia kushughulikiwa kwa namna ambayo ambaye anakuja na matatizo yake anaridhika kwamba amekuja na matatizo yake na ameshughulikiwa inavyopaswa.
Mafunzo haya ni kwa ajili ya kuongeza utendaji katika madawati yetu, kuongeza nguvu kazi katika madawati ya jinsia na watoto, lakini pia kuna vituo vipya 9 ambavyo ni baada ya kukamilika kwa ujenzi wa hospitali ambazo zitafunguliwa hivi punde.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.